Naitwa Collins Salasya, hata mwenyewe unaweza ona jezi imeandikwa nani? Salasya 01, fan mkuu wa AFC Leopards.
Game imekwaje?
Game kwetu ilikuwa rahisi hii. Hii ilikuwa kama ile uliona kule England ya West Ham na Arsenal. Mmoja lazima akufe ndio mwingine aweze kufurahia. Ndio maana sisi FC tumeshukuru point 3 kwa mfuko. Wao wang'ang'ane kule relegation, si hata kujua. Sisi tunaangalia ule Gor Mahia pale juu yetu. Game ilikuwa rahisi kwetu. Sisi sema ilikuwa ngumu, ilikuwa rahisi. Mambo madogo haya.
Mnafinya mtu wako chini?
Unajua ndio nimekuambia hii ilikuwa kufa kupona. Mmoja lazima angeumia na mwenye ameumia umeona ni nani? Ulinzi. Sisi ilikuwa ni furaha kwetu kupunguza ile gap yetu na number 1. Naam.
Ni win ambayo inatuma statement upande wa pili.
Hata simuona, sijui kama umeangalia vizuri. Kumekuwa na assistant coach wa Gor Mahia amekuwa hapa sana, shangaa tushacheza nao second leg. Sijui afanya nini hapa, ashacheza na Ulinzi second leg, sijui anafanya nini hapa. Anajua sio kuzuri, tunamfukuza pale juu, ndio.
Next game ni big one, Kakamega Homeboys.
Wale unajua ni watoto walizaliwa kwetu na kidogo huwa kidogo kuna kiburi, lakini wajue weekendi Jumamosi iwapo itakuwa ni Mumias Complex ama pale Bukhungu, mambo ni matatu. Na mambo matatu ni point 3 ndio tunaongelea. Hakuna kitu kingine tunaongelea pale. So ndugu yetu ambaye kiongozi wa watoto ajue tunakuja pale, as much as sisi ni baba na mtoto, wajue baba atabidi aheshimiwe weekendi. Naam.
Ha, asante sana. Orio mno.
Orio mno kabisa, tukutane Kakamega weekendi ya Matere.
Maloba wa AFC Leopards aka President of AFC Leopards.
Game imekwaje?
Game imekuwa poa. Kama kawaida nilikuwa najua hii tuna win. Ulinzi Stars sio shida yetu.
Mnapiga mtu ako chini bana.
Sisi hatukumwambia kuwe chini. Tulianza league the same. Games the same. Yeye mbona ako chini? Hiyo ni shauri yake. Sisi sasa tuna focus kwenda Champions League, Cairo.
Yaani CAF kwenyewe.
CAF kwenyewe next season tuko CAF Champions League. Tusipokuwa hiyo siku niite umbwa.
Na hii game mmechukuliaje? Yani mmetuma statement kule kwingine?
Hii tulikuwa tunafanya warm up. Big game ni on Saturday, Kakamega Homeboys. Hii hapa tulikuwa tumekuja training, tumefanya training, tumepata energy ile ya kupiga Kakamega Homeboys on Saturday.
Ujumbe wako kwa Homeboys?
Homeboys mlikuja hapa mkaleta kelele, tukawachia. So tunakuja huko mnajua sisi tunataka ligi, nyinyi hamuna kitu mna fight. Mtu either mtume points sahi before tukuje ama tukujie si wenyewe. Na tukikuja unajua ni mbaya, tutawachinja tu huko.
Shukrani kabisa. Kwa majina anajulikana kama Ramadhani Mohamed ama Rama pasi milioni.
Game imekwaje?
Game imekuwa bomba. Nadhani muona mikimbio, mipasi imekuwa mbaya. Yaani pale ungejua jeshi nani analinda nchi na raia ni nani. Ndio kama ilikuwa kama hivyo. Kama muona kile madada aliyofanya wale wanajeshi mpaka sisi wenyewe raia tunaingia wasiwasi. Yaani nani anatulinda sisi ndugu yangu? Nani anatulinda sisi? Kama mwanajeshi anapigwa mawili hapa anakufa, nani anatulinda sisi jamani? Kenya iko katika hatari, naomba rais hivyo. Sisi tutapigana usiku mchana, tutapigana mpaka finali, mpaka mechi ya mwisho. Maana hatujakufa na ligi hii na ubingwa.
Pasi leo ngapi?
Pasi zimepigwa, Madada pekee amepiga pasi milioni 2. Ukiangalia zile pasi amepiga, tayari pasi za kombe la dunia zishapigwa. Kwa hivyo wanaokwenda katika kuona kombe la dunia wasitarajie mipasi mingine. Maana Maekeli Madada Akonji mtoto mjukuu wa Iniesta ashamaliza shughuli yake. Wachana kikosi baba, hiki kikosi ni balaa. Sema tu mtani kidogo amponyoka, lakini namwambia bado mambo hayajakwisha bro. Bado yeyote aliye mbele yangu sasa hivi ajiandae bro kisaikolojia. Na kwenda kummaliza asubuhi mapema jioni. Simuona mwanajeshi amekufa hapa? Kama mwanajeshi amekufa, nani mwingine anatarajia linde nchi? Nani?
Homeboys.
Ule nani bana? Kaka Homeboys ni nani? Wewe unajua historia yangu na Homeboys katika uga wa Mumias? Hana kabisa. Muulize anajua. Pale ni kichinjio, lazima atafa Jumamosi mida saa 10 nitakuwa shaingia 64 zangu.
Ujumbe kwa shemeji.
Ajiandae kisaikolojia. Kombe hili simwachi ngo. Akienda ndasuasua atalisubiri mimi naye. Na yani afe begi afe kipa. Ili taji simwachi rais. Simwachi rais.